Jakababa or 1 hour. Mr. Speaker, kuna kitu inaendelea kutoka jana yenye mimi kama Omos inifurahishi. Mr. Speaker, Salasya alipigwa jana. Na Mr. Speaker, saa hii inasemekana wenye walipiga PK Salasya ni Wajaluo. Mr. Speaker, Salasya hakupigwa Kisumu, Mr. Speaker. Angepigwa Kisumu tungesema Wajaluo amepiga Salasya. Mr. Speaker, Salasya angepigwa Kisiaya, tungesema Salasya amepigwa na Wajaluo.
Alipigwa Capital City.
Angepigwa Migori, tungesema Salasya amepigwa na Migori.
Pigwa Capital City.
Mr. Speaker, Salasya alipigwa na Wakenya, sio Wajaluo. Hakuna mahali popote penye Salasya alikuwa anapigwa anasema dongisanyo Raila, pup.
Sawa, nimeona message. Nimeona message.
Isanyo Raila Gaminga, pup.
Kwani sijui kusoma?
Kawuono wagoi, pup. Hakuna, walikuwa wanaongea Kiswahili.
Nishaona message.
Wale ni walio kutoka Cameroon.
So Mr. Speaker, sisi wajinga. Yona hata Mr. Speaker, kulingana kilifanyika jana, naona watu wengi wanaiweka ati Wajaluo wamepiga Muluya Sunday hii wiki yenye tuko hapo hapo tu bado derby AFC Leopards versus Gor Mahia. Hiyo jinga ikiendelea watu watapigana 2 days. Wallahi billahi. Mr. Speaker, hiyo ni ukweli. Mkianza mambo ya ukabila ati Mjaluo amepiga Muluya na Sunday ni derby Gor na FC, nini itafanyika hapo?
Hatajatahirishwa.
Omos akifanya kitu waje kuweka Wajaluo. Ni Omos amefanya nini? Amefanya. Omos, sema Omos sio Wajaluo. Ati Salasya alitusi Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Mr. Speaker, mimi kama Omos 1 hour sikufurahia kitu yenye Salasya alifanyiwa.
Pasa na
Na tena rudi ukae chini, Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. Mwenye alikuwa ana record akisema Raila Amolo Odinga ni broker ni nani? Salasya hakupigwa. Alisalimiwa, lakini alisalimiwa sana.
Eyawa.
Mr. Speaker, hatufurahii. Hatujafurahia kitu Salasya alifanya nini? Alifanyiwa. Lakini ni nini amefanya? Salasya alipigwa. Wewe unaleta mdomo hapa ati masemeji wetu Wajaluo sijamiwa linka akili.
Ati tumepiga Salasya.
Hii mambo ya ujinga hii tunaanza. Na sana sana wenye kuna hiyo kabila wameanza hiyo kabila ni watu wa Western. Na mwenye alianza hiyo kitu hapa ni Nuru, ndiye alikuwa hapa. Nuru alianza hiyo kitu hapa jana.
na ule kafupi.
Na ni senior member ya bunge la wananchi ya Jacaranda. Ati anasema ati Wajaluo, bunge Wajaluo walipiga mtu wao. Ati Wajaluo wasikanyage Western. Sisi pia tutawapiga.
Eyawa.
Ye pia kuna western yake.
Ukipiga mwenzako, mimi najua hauna akili.
Eyawa.
Na wewe kama wewe ni mwanaume, tembea na akili yako kwa akili yako. Wacha kuweka akili yako nyumbani. Vijana, msikubali kutumika.
Nakuambia kwa kelele hatuwezi ongea.
Vijana,
Unasikia Kiswahili ama niongee Kizungu?
msikubali kutumika.
Niko kwa kelele hatuwezi ongea ama niongee Kichina?
Ati wewe tu umekunya ngumi, unapiga MP mwenye alipigiwa kura.
Nimeona message kama sijui kusoma. Kuja unisomee.
Amuna mtusi.
Naambia kijana wetu mwenye anisikia leo, usiwahi fanya kitu ati unaona watu ni wengi.
Nimeona message ama sijui kusoma, kuja unisomee.
Ukitoka hapo ukienda kwa nyumba yako itakuwa ni Wewe kama wewe, si watu wengi.
Eh, hawa.
Usiwahi tumia nguvu ya mtu mwingine, tumia nguvu yako. Jana mimi nilikuwa naenda kuwatch game ya Harambee.
Kuna mwingine atusiji Babu Owino pia hapa.
Kitu niliona jana, hatukuvaa nguo imeandikwa Jaluo, Muluya, Mkisii.
Tasalimiwa.
Tulivaa nguo ya Kenya,
National jersey.
which means tulikuwa na support timu yetu.
Inaitwa national jersey.
Ang'o timu yako na inadira.
Oh, baba.
Ukiongea sisi nilikuwa nimenyamaza hapa. Akudhi ni gimoro. Akudhi ni. Ne, koro kiwuoyo ne ka wuoyo tiwuoyo. Tadhi go iti no matek anyisi nono. Adiera ma Nyasaye. Mr. Speaker, Mr. Speaker. Oh, Raila Amolo Odinga. Oh, ni baba yetu, tunampenda, na Raila kuna wafuasi wengi. Na ukitusi Raila, hujatusi Raila, imetusi wa Kenya.
Eh, hawa.
So muda akipigwa sio Raila, ni wa Kenya. Ujinga mumemaliza hii nyinyi. Ati Jaluo na Mluya ni kitu kidogo, tunaona kama kitu kidogo, lakini tusipochunga inaelezea mambo mingi. Ya mwisho naambia Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, mko kwa serikali. Tunasema hivi, watoto wetu waandikwe kazi juu tuko kwa serikali, tuko kwa serikali.
Waende na mapapers.
Baba Raila Amolo Odinga, baba na William Samoei Ruto, watoto wetu waandikwe kazi.
Oya, oya, buda, oya.
Mavijana wana kazi. Kukosa kazi ndio watu wanatoka kufanya vitu mbaya. Kama uko na kazi yako, huwezi pata time ya kuenda maandamano. So serikali ya Kenya, vijana wamesoma, muandike baba na Ruto, andikeni watu kazi ama tuwapimie 2027.